Angalia wenzao kuwa wamefanya nini. Pointi tatu zilikuwa ni muhimu kweli kweli. Hawakufanya ajizi bwana, wakalipa kisasi na wameondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir. Mabao ya Young Africans yakifungwa na Kennedy Musonda ambaye yuko on fire kweli kweli kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Fiston Kalala Mayele akipewa pasi bwana, Kennedy Musonda ile bao la pili alitengeneza individual brilliance,
Yeah. Ile yeye mwenyewe.
akaweka kwa Mayele. Mayele bila ajizi, haikuwa rahisi kufunga pia, alifunga goli tamu, mabao mawili, alama tatu
Yeah.
Ile first touch ya Mayele hatari sana.
katika msimamo bwana, usome mzuri. Iko noma ile.
Kwa sababu beki alijua na uweka mbele alafu ikauweka nyuma yake.
Basi twende sasa.
Beki ikapita. Ni weekend nyingine ambayo mwananchi alitabasamu na ni siku ambayo unajua mvua ilinyesha sana, watu wameteseka sana kwenye mafoleni, lakini baadaye wananchi wakawapa tabasamu wananchi wenzao, au sio? Historia inaanzia 98 Yanga alishiriki makundi, hakufanikiwa kwenda robo finali. 2016 Yanga alishiriki hatua za makundi, hakufanikiwa kwenda robo finali. 18 2022 Yanga wanaweka rekodi yao ya kwanza kwenda robo finali ya kombe la shirikisho. Wamejaribu zaidi ya mara tatu. Zaidi ya mara tatu wamejaribu, lakini 2022 23 anaona historia hii imeandikwa kwa mara ya kwanza.
Mara tatu.
Lakini vitu vingi vimetokea kwa mara ya kwanza katika mchezo wa jana ambao umewapeleka Yanga robo finali. Kwa mara ya kwanza Yanga wanaongoza kundi lao tokea waanze kushiriki michuano hii. Mara nyingi walikuwa wakishiriki hawazidi alama zaidi ya 4. Sasa kama hauzidi alama zaidi ya 4 huwezi kuongoza kundi, huwezi kwenda robo finali. Lakini jana Yanga wamekusanya alama za kutosha na wamekaa juu ya kundi lao. Lakini pia kwa mara ya kwanza Yanga wanashinda michezo yao yote nyumbani katika hatua ya makundi yote ambayo wameshiriki.
Ndio.
Yes, hii ni rekodi pia. Lakini pia wamempasua Monastiri ambaye alikuwa hana rekodi ya kupoteza msimu huu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga jana walikuwa wako vizuri kweli kweli na wametengeneza rekodi nyingi. Baadhi ya rekodi ni hizi, na walihusika katika kuifikisha Yanga robo finali mpaka sasa ni wachezaji wote, lakini wale ambao wamefunga magoli, Mayele ndio kinara akiwa na magoli 3, ana assist 1, Musonda na goli 2, Kisinda na goli 1, Mudathiri na Morocco. Hawa wote wametikisa nyavu na kusaidia kukusanya alama ambazo zimeipeleka Yanga kwa mara ya kwanza katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri na tunafurahi kwa sababu mpaka sasa hivi zile nafasi 4 tushazisekiwa tena. Tuna uhakika wa kuingiza timu 4 tena katika
Michuano ya CAF.
michuano hii msimu ujao. Sasa tukienda kwenye takwimu za mchezo huu wa Yanga dhidi ya Monastir, naona zimenikimbia hapa. Yes, Yanga dhidi ya Monastir ni mchezo ambao ulikuwa mzuri sana.
Monastir.
Yanga kama kawaida kuposesi mpira kwao si issue katika michuano hii, wameposesi ugenini, wameposesi nyumbani. Asilimia 59 dhidi ya asilimia 41 za Yanga za Monastir. Na hii kipindi cha pili at least Monastir walipandisha possession. Cha kwanza walienda hadi asilimia 71 kwa 29. Ilifika hadi asilimia hiyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wako vizuri sana. Walipiga jumla ya mashuti 12 Yanga, shuti moja tu walipiga Monastir. Huwezi kushinda mechi kwa kupiga shuti moja tena off target. Huwezi kushinda mechi wala labda upate sare, lakini ni ngumu sana. Yanga walipata kona 5 kwa 3, na ukija sasa kwenye mgawanyo wa mashuti, mashuti matatu tu Yanga walipiga off target, mashuti 5 on target, magoli 2. Monastir wakipiga shuti moja tu. Kwa hiyo asilimia 42 ilikuwa ni ubora wa mashuti ya Yanga, lakini asilimia 0 ilikuwa ndio ubora wa mashuti ya Monastir. Kwa hiyo yani ili kupoteza ilikuwa ni swala muda tu.
Total dominance.
Yes. Yeah, lakini Yanga walipiga mashuti ambayo ilikuwa blocked 4, offside zilikuwa 6. Kwenye upande wa umiliki wa mpira Yanga walipiga jumla pasi 426, pasi 349 zikifika, asilimia 82 ndio ulikuwa ubora wa pasi za Yanga dhidi ya pasi 294 Pasi 198 zikiwa zimefika za Monastir, asilimia 67. Yanga alipiga cross 25, 6 zikifanikiwa. Na katika hizo sita moja imezalisha goli. Cross 14 za US Monastir, 14 zikiwa 14 katika cross 14, mbili tu zikiwa zimefika. Mipira ya kugombania Yanga 15 wakishinda mipira ya juu 17 kwa upande wa Monastir. Tackles kwa maana dribbles, Yanga walishinda dribbles 17. Ni nyingi sana kufanya 1v1 na kumchukua mchezaji na kwenda. Ni rahisi sana kuweza kupata matokeo kwa aina hii ya dribbles dhidi ya 8 za US Monastir. Interception, Yanga waliharibu mipango mara 9 ya Monastir, wakati Monastir wakiharibu mara 11. Yanga waliondoa hatari 14, Monastir 24. Hizi ni takwimu za ujumla, lakini kwa takwimu za mchezaji mmoja mmoja kwenye upande wa mashuti, Fiston Kalala Mayele mashuti 6 alipiga, mashuti 3 on target, goli 1. Musonda shuti moja, moja on target na alifunga. Shaban Juma shuti moja na lilikuwa on target, kipa alifanya save. Aliyetengeneza nafasi nyingi katika mchezo huu ni Lomalisa Mutambala na ametengeneza nafasi 4, hakuwa na assist yote. Morocco akatengeneza nafasi moja, assist moja. Musonda nafasi moja na assist moja. Kwa hiyo Musonda alikuwa na mchango wa goli zote mbili katika mchezo wa jana.
Wa jana.
Yes, pass yani Kibangala pasi 59, 51 zikiwa successful. Sure Boy pasi 50, 42 zikiwa successful, lakini Lomalisa Mutambala anaibuka tena pasi 48, 39 zikiwa zimefika. Katika ubora wa pasi eneo la mwisho, Mutambala Lomalisa anaibuka tena asilimia 78 ya ubora wa pasi zake ndio ameuchangia katika mchezo huu, lakini Aucho asilimia 75, Shabani Juma asilimia 73. Cross, Lomalisa anaibuka tena cross 7, 3 zikiwa zimefika. Shabani amepiga cross 8, moja ikiwa imefika. Moloko cross 7, moja zikiwa zimefika. Mipira ya kugombania, aliyeibuka kwa upande wa Yanga ni Baka, mipira mitano, minne akiwa ameishinda, lakini kwa upande wa Monastir Amokrane mipira 8, mitano akiwa amefanikiwa. Tackling ameongoza tena Mutambala, Lomalisa tackles 4, 3 zikiwa zimefanikiwa. Buzane tackles 3, 2 zimefanikiwa, na Omrani tackles 3, 2 zimefanikiwa. Kwa upande wa tackles au dribbles, Mayele kama kawaida yake amekuwa akifanya kazi hii na rekodi hizi zimekuwa nyingi sana katika kimataifa, 5 3 akiwa amefanikiwa kwenda. Buzane 5 3 zimefanikiwa. Shabani Juma amefanya dribbles 3 na 3 zimefanikiwa. Kwa upande wa interception, Nondo na Mutambala kwa upande wa Yanga wote 2, na Hosa Mteka kwa upande wa US Monastir. Lakini recover, yani Kibangala amerecover mpira mara 15 na Diarra amerecover mara 9, Yedas mara 9. Hii kwa Bangala ni kazi kubwa sana katikati, maana yake kwenda kupokonya mpira ambao umepokonywa possession ni kazi kubwa unaifanya na si kazi rahisi. Kwa hiyo kwa upande wa saves, Yeda amefanya save 4 na Diarra alikuwa liko likizo jana, anapiga pasi zake, ana recover na vitu kama hivyo. Yanga wamecheza mchezo huu kwa nguvu, kwa maarifa, na wameshinda na wamerudisha yale magoli ambayo walifungwa mechi ya kwanza dhidi ya Monastir. Yanga anaongoza kundi. Tuone dhidi ya TP Mazembe ambaye yuko Zof bin Hali. Kama atashinda manake itakuwa rahisi kuendelea kuongoza kundi. Kwa hiyo hongereni wananchi, na huu ni ushindi mzuri sana kwa Dr. Albino, jamaa wangu atemeke pale. Yeye anasherehekea birthday na anasema wananchi wamempa zawadi iliyo bora kabisa. Kwa hiyo ni mwanafamilia wetu, birthday brother.
Kennedy Musonda, Kennedy bado yuko nao kwenye njia nzuri. Fiston Mayele anapata kwa Fiston, amejitafuta na amejipata sasa. Fiston Kalala Mayele, kazi nzuri inafanywa na Ken Musonda, anauweka mpira kwenye njia na anakwenda kutetema sasa. Hiki ndicho ambacho wananchi walikuwa wanakitaka. Huu mtetemo waliumisi sana, na Fiston Mayele anawapa ambacho wanastahili. Bao la pili kwa wananchi.